Leo ni siku ya kuzaliwa ya mama. Mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizaliwa siku ya leo tarehe 27 mwezi Januari mwaka 1960 katika kijiji chake cha Makunduchi pale Pemba. Kwa hiyo zawadi yetu ni nini kwake? Zawadi yake kwake ni sisi kupanda miti, kwa sababu ndio agizo lake. Lakini pia agizo hili lipo katika Qur'an. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatekeleza agizo la kidunia na agizo la kidini. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo leo ni birthday yake. Zaidi tutazungumza tukienda kwenye ukumbi. Tunamtakia kila la kheri mama yetu, aendelee kutulea. Na naomba niseme, Rais anaruhusiwa kugombea vipindi hivi. Vipindi vingapi? Kipindi cha kwanza ndio kinamalizika mwakani. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba huyu mama tunampa kipindi cha pili ambacho sasa mwaka huu tayari uchaguzi utaanza kutoka ngazi za chini kwenda juu. Huyu mama amefanya kazi nzuri, wote tunajua, kwenye elimu, kwenye afya, kila mahali huyu mama kaingia, mpaka kafungua milango, wageni wameanza kuingia. Sasa basi, kwa sababu ya mazuri anayofanya na atayoendelea kufanya, na kwa sababu ya dua zetu, na waombeni huyu mama tumchague kwa kura nyingi katika kipindi kijacho. Unajikongoja hivi. Haidari.
Naam. Haya, inshallah.
Itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa na mimi naomba nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Mkoa, kwani sisi JUWAKITA ni chombo cha BAKWATA na tupo katika katiba ya BAKWATA ibara namba 101 na ibara namba 102. Ibara hizo zinasema kinaga ubaga kwamba BAKWATA itakuwa na jumuiya za wanawake na za vijana. Kwa hiyo sisi za wanawake ndio tunajiita JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania.
Birthday kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Vijana wetu wametuimbia nyimbo nzuri na vile vile wametoa zawadi kwa mama yetu mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo ni birthday yake na tumeamua sisi wapenzi wake kujumuika pamoja naye, yeye akiwa anasherehekea huko na sisi tuko hapa kwa ajili yake. Lakini watoto hawa vile vile wametoa zawadi ambayo wamemkabidhi mama yetu kiongozi wetu Mama Shamim Khan, ambaye mama yetu naye atakwenda kuikabidhi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, tuko hapa, tunakupenda, tunakutakia kila la kheri, tunakupongeza, tunasema kazi iendelee, tuko pamoja.
Happy birthday to you, twakupongeza sana wetu Mama Samia, Rais wa Tanzania.
Hongera Dr. Samia, leo twakufurahia, Raisi ulotulia, mchapa kazi na pia, imani imejijengea, watu kuwatumikia.
Matatizo yakitokea, suluhu kuwapatia.
Happy birthday to you, twakupongeza sana wetu Mama Samia, Raisi wa Tanzania. Happy birthday to you, twakupongeza sana wetu Mama Samia, Raisi wa Tanzania.
Na bila ya majivuno wito uitikia, meboresha mahusiano wa ndani na nje pia, kwenye yako mikutano vijana amewagusia, elimu bila mabano, mikopo kutumwagia.
Kidogo mbele sauti yake ipo vizuri pale maiki. Nimpe.
Happy birthday to you, twakupongeza sana wetu Mama Samia, Rais wa Tanzania. Happy birthday to you, twakupongeza sana wetu Mama Samia, Rais wa Tanzania.
Na bwawa litatimia la Nyerere twasikia, shida takuwa historia za maji umeme pia, hospitalini nako pia, fadhila twamiminia, hakuna tena India, nchini tutatibiwa. Happy birthday to you, twakupongeza sana wetu Mama Samia, Raisi wa Tanzania. Happy birthday to you, twakupongeza sana wetu Mama Samia, Raisi wa Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi Hajat Shamim Khan, mwenyekiti JUWAKITA Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu JUWAKITA Hajat Hanifa Karamagi, mlezi wetu na mwenyeji wetu katika viwanja hivi, muasisi wa taasisi hii kongwe ya WIPAS, Sheikh wetu wa wilaya ya Kibaha Sheikh Saidi Muhammad Mtonda, katibu wa kadhi Sheikh Rajab Mbonji, mwenyekiti JUWAKITA mkoa, katibu, lakini mlioambatana na mgeni rasmi, wajumbe wote wa JUWAKITA Taifa, lakini mlioambatana na mwenyekiti wa mkoa, wajumbe wote wa JUWAKITA mkoa, watumishi, walimu wa taasisi ya WIPAS, vijana wetu, wanafunzi, wasichana na wavulana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio hili la leo ni tukio la mama, lakini pia ni tukio ambalo hapa linawahusu JUWAKITA chini ya mwenyekiti wetu Hajat Shamim Khan. Mimi nimekuja kama mwakilishi wa mufti ndani ya mkoa huu kuhakikisha kwamba walipo JUWAKITA na sisi tupo, wakifanyacho JUWAKITA na sisi twashuhudia.
Kwa ilivyo salamu hizi za leo, mimi kama shekhe wa mkoa nitazifikisha kwa mlezi wetu, shekhe wetu mkuu na mufti wa Tanzania, Shekhe Abubakari bin Zuberi bin Ali Mbwana, na kumpa ushuhuda wa nini ambacho amekifanya mteule wake Mama Shamim Khan na timu yake. Na nadhani dunia na Watanzania leo watashuhudia kupitia vyombo vya habari kazi tukufu iliyofanywa na JUWAKITA Taifa na mkoa wa Pwani. Mimi niwape zawadi fupi tu ya mambo manane ambayo nitayaeleza kwa haraka sana ili muda mwingi nimbakishie mama yangu aweze kuzungumza na sisi. Kukinga na utunzaji wa mazingira katika Uislamu. Jambo la kwanza kwa wale wenye kutunza kumbukumbu. Jambo la kwanza, baba yetu Adam na mama yetu Hawa waliwekwa katika eneo la bustani. Jambo la kwanza, baba yetu Adam na mama yetu Hawa waliwekwa katika eneo la bustani. Baada ya kuumbwa Adam, kisha kuumbwa mke wake ambaye ndiye mama yetu Mama Hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mkeo. Janna tunaiita pepo kwa heshima yake, lakini janna maana yake ni bustani. Salawat. Janna maana yake ni bustani, na bustani haikamilishi kwa kokoto, bustani haikamilishi kwa mawe, bustani haikamilishi kwa matofali haya walioigiza hapa. Wanafunzi, bustani inakamilishwa na nini? Na miti. Miti mchanganyiko ya aina mbalimbali ndiyo inayounda bustani. Kwa ilivyo wazee wetu, baada ya kuumbwa, Mungu aliwaweka katika garden, katika eneo la mazingira la miti. Lakini na sisi Mungu anatutaka tushindane kuabudu, malipo yetu yatakuwa katika bustani, katika pepo ambayo yenyewe imeumbwa kimazingira katika mfumo wa miti. Miti garden ndiyo malipo ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa wale waliofanya vizuri sana, watakuwa katika Firdaus. Humo ndani maana yake kuna mazingira ambayo hayapatikani bali yanapatikana katika hiyo pepo ya Firdaus. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni kosa kuharibu mazingira katika Uislamu. Dini yetu ya Uislamu imeharamisha mtu akikata miti ovyo, akiharibu mazingira ovyo, anapata madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anayasafirisha majeshi yake, alikuwa anawapa oda maalum kwamba huko mnapokwenda hakikisheni hamharibu mazingira, hamkati miti, hakikisheni hamchafui mazingira ya aina yote. Kwa hiyo katika dini yetu ya Uislamu ni kosa kukata mti, ni kosa kuharibu mazingira, na ndio maana tunatakiwa tunapotembea barabarani, katika sadaka ambayo tunatakiwa tuishi nayo masaa 24 ni kuondoa uchafu barabarani. Lakini leo kwa majonzi na masikitiko na huzuni kubwa, tunakuta chupa za juisi za mikojo barabarani. Watu wanajisaidia ndani ya taksi, ndani ya mabasi, kisha chupa zile zinatupwa barabarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kwenda kuchimba dawa katika maeneo ambayo ya miti, katika maeneo ya miti ya matunda, katika maeneo ya kivuli, katika maji yasiyotembea. Yaani hii yote ni kuonesha dini yetu ya Uislamu imekuja kuhimiza utunzaji wa mazingira na kutuasa kutochafua mazingira. Jambo la tatu, mazingira yanatuombea, miti inatuombea. Hii miti tuliyoipanda hapa inatuombea, miti inatuombea. Mtume siku moja alipita jirani na makaburi, akakuta kuna watu wamezikwa katika makaburi mawili, wanaendelea kuadhibiwa adhabu kali. Mtume na wale waliofuatana nao wakasogea katika yale makaburi mawili.
Akawapasha wale waliokuwa nao, jamani, hawa waliokuwemo ndani ya makaburi haya wanaadhibiwa, na hawaadhibiwi kwa jambo lingine lolote isipokuwa mmoja, yeye kazi yake ilikuwa ni umbea. Mwili wake ni umbea, maji yake ni umbea, damu yake ni umbea, bodi yake yote ni umbea. Hiyo ni dhambi ambayo ilimpelekea yule kuadhibiwa. Na mtu wa pili alikuwa hajiepushi na cheche za mkojo. Anapokwenda kukojoa, basi cheche za mkojo zinampiga katika mwili, na hii inaendelea mpaka leo. Kila mtu ambaye anafanya majambo haya, basi akiingizwa kaburini, mbea na mtu ambaye hajilindi na cheche za mkojo, huyu kwanza haadhibiwi na adhabu nyingine yote ya kuacha sala, sijui kufanyeje. Yani kibano cha kwanza ni hicho. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo Mtume akawaombea, kisha akamwamrisha sahaba mmoja akakate kuti la mtende. Lilipoletwa, Mtume akalikata vipande viwili. Kipande kimoja akakiatiza katika kaburi moja na kipande kingine akakiatiza katika kaburi la pili. Kisha akawaambia maana yake, hii miti miwili inaendelea kuwaombea watu waliomo ndani ya makaburi yale muda wa kuwa haijanyauka. Mama Shamim Khan, umehifadhi hiyo? Mimi ndo nakupa material tena. Kwa hiyo miti inatuombea, na ndio maana tunatakiwa tunapokwenda kuzuru makaburini tusikate nini? Miti, bali tuweke mazingira mazuri kaburini. Unajua hili kaburi la babu, la bibi, la mtoto, la mjukuu, kusiwe na poli, lakini ile miti yenyewe inafanya kazi kuwaombea. Na hapa niliwaambia ule msikitini kwangu, sisi tuna kawaida ya kusoma khitma Qur'ani kuwaombea waliokufa. Leo khitima imepelekwa mahakamani, mawakili wanashindana, wale wanaotetea khitima na wale wanaopinga khitima. Hatujui kesi itamalizika lini, lakini wakati kesi inaendelea, miti kule kaburini inaendelea kufanyaje? Kuwaombea. Yaani mtu anatetea kwamba Qur'ani thawabu zake hazimfiki maiti, lakini mti wa mwembe, mti wowote ulioko kaburini wenyewe kila sekunde unaendelea, Mungu msamehe huyu, Mungu msamehe huyu. Sasa tujiulize, Qur'ani na mti kipi kitukufu? Qur'ani, au sio? Msikose kuwaombea wazazi wenu, mtalaanika. Kwa ilivyo miti inatuombea. Jambo la nne, salamu za Mtume Ibrahim kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushindane kupanda miti peponi katika huu mwezi wa Rajab. Tena tupo katika mwezi ambao wa Rajab. Huu mwezi huu ilifanyika safari tukufu wiki inayokuja mbele huko, safari ya Isra na Miraji. Mtume alikwenda mbinguni. Alipofika mbingu ya saba alimkuta Nabii Ibrahim amekaa katika ule msikiti unaitwa Baitul Maamur. Akasalimiana naye, akamvuka, akaenda mpaka huko katika mti. Mbele ya mbingu ya saba kuna mti unaitwa Sidratil Muntaha. Huo ni mti, yani akukuta jumba, kakuta nini? Mti. Mti unaitwa Sidratil Muntaha, na hapo ndo yanakoma yote yanayofanywa duniani, yanaishia hapo, na yale yanayotoka juu yote yanaishia hapo. Yani hapo ndo senta yaliyokuwa chini na yaliyokuwa juu. Wakati anarudi sasa, baada ya kwenda huko na kupewa sala tano, alipofika tena pale kwa Nabii Ibrahim, haya bwana, vipi, ndo nashuka mimi, basi nitolee salamu umati wako. Babu yetu Ibrahimu anampa salamu nani? Mtume Muhammad. Watolee salamu umati wako na waambie wafanye wingi kupanda miti ya peponi. Makaramagi upo? I'm teaching you, eh? Okay. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu anamwambia waambie umati wako wafanye wingi kupanda miti ya peponi. Mtume akasema wama ghirasul janna, ni ipi hiyo miti ya peponi? Nabii Ibrahimu akamwambia miti hiyo inapandwa kwa kuleta dhikri za aina mbili. Kwanza kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Turudie tena wote, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yani unavyosema maneno haya unapanda miti peponi. Na jambo la pili ni kusema la haula wala quwata illa billah. Wote la haula wala quwata illa. Hizi ni salamu special kapewa Mtume baada ya zawadi ya sala tano. Kingine alichorudi nacho ni salamu za Mtume Ibrahimu. Anatupigia debe, bwana, waambie umati wako huko wafanye wingi kupanda miti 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 hii ambayo tulioipanda hapa, lakini ile miti ya peponi inapandwa kwa kusema maneno haya, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Ndio maana mwezi wa Ramadhani tunasema sana mambo haya katika ibada zetu zile za mikesha. Hilo jambo la nne. Jambo la tano, Qur'ani imetaja mara 23. Qur'ani katika sura 23, mara 23 imetaja aina mbalimbali za miti. Mara 23 Qur'ani inataja miti na faida zake. Dini yetu ya Uislamu. Jambo la sita, tumehimizwa tufuge nyuki na Qur'an. Sisi sote tunatakiwa katika majumba yetu, kila nyumba ya Muislamu anatakiwa awe na taaluma ya kufuga nyuki, ili nyuki watupe yale matunda yake ambayo ni asali. Ni lazima tuwe na nini mwashemkani? Tuwe na miti. Nyuki mwenzake ni miti. Sasa hivi tunahimizwa sana kufanya biashara ya asali, kulima asali. Sasa asali ili iweze kuzalishwa na huyu kiumbe nyuki, Mungu anamwambia nyuki, wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi min aljibali buyuta. Mungu amempa ufunuo nyuki ajitengenezee majumba katika milima, wa minashajari, na katika miti. Nyuki wajitengenezee majumba katika miti, wa mimma yaarishun, na katika majumba ya watu. Yani katika kila nyumba, mimi nyumbani kwangu natakiwa nifuge nyuki, tena nikiwa na taaluma hawaniumi, na wewe hivyo hivyo. Nyuki ni rafiki wa mwanadamu. Kisha Mungu anamwagiza nyuki, thumma kuli min kulli thamarat, kisha kula katika kila aina ya mti, katika kila aina ya matunda. Nyuki ili tupate asali yake iliyokuwa nzuri na iwe ni dawa, anakula katika miti na matunda ya aina mbalimbali. Leo kama tunakata miti, maana yake nyuki na yeye anatuombea dua baya kwa Mungu, kwa sababu ili aweze kuishi, ili tuweze kupata matunda yake ya asali. Na asali ndiyo tiba ya kila kitu. Asali ni tiba ya kila kitu, tunaidharau tu. Kila ugonjwa tiba yake ni asali. Siku moja alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, mimi nasumbuliwa na tumbo, tumbo linanisumbua. Akamwambia nenda kale asali, kijiko kimoja cha asali. Akaenda akala siku ya kwanza, akamwambia bado. Akamwambia nenda siku ya pili, bado. Siku ya tatu akaenda tena, akamwambia nenda katumie asali, yani mara tatu. Kisha Mtume akamwambia kadhaba batnuka wa sadaqa Allah, tumbo lako hilo ni la uongo na Mungu amesema kweli kwamba fihi shifau linnas, asali ni tiba kwa watu wote. Alipoenda kutumia mara ya tatu, kumbe ilikuwa inatakiwa apate dozi ngapi? Tatu. Alipomaliza ile siku ya tatu, tumbo lake likapoa kabisa, kilichokuwa kichafu kikaondoka katika asali. Sasa asali inazalishwa na nyuki kupitia miti. Lakini jambo la saba, Mtume amehimiza kupanda miti hata kikisimama kiyama. Hata kikisimama kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kikisimama kiyama na mmoja wenu katika mkono wake ana mche wa mti, asiseme sasa hivi kiyama kishakuja, hakuna haja ya kufanya chochote. Mtume anamwambia huo mti upande, pamoja na kiyama kimefanyeje? Hii ni kuonesha namna gani mti ulivyokuwa na uzito katika maisha ya mwanadamu. Hata kiyama kikifika na mtu ana mche wa mti anatakiwa afanyeje? Aupande. La mwisho, miti ni tiba ya macho. La nane, la mwisho, miti ni tiba ya macho. Miti ni tiba ya yule binti yetu hapa ambaye alisema kuna magonjwa yanatibika mtu anapojificha katika kichaka cha mazingira, yani katika miti mchanganyiko. Na ndio maana mnawakuta Wazungu. Wazungu sisi tumepewa Qur'ani, tunagombania hitima inafaa haifai. Wazungu wanaisoma Qur'ani japokuwa si Waislamu, lakini wanapata faida ya mafundisho yaliyomo ndani ya nini? Ya Qur'ani. Hichi ndio kituko kilichopo duniani. Wenye Qur'ani yetu tunaendelea kugombana, wale wasiokuwa na Qur'ani wao ndo wananufaika na Qur'ani. Kwa hiyo ukiangalia hivi sasa, hata kwenye simu yako ukigugu nyumba ya mzungu yoyote utaikuta nyumba ndogo, lakini imezungukwa na nini? Na miti. Imezungukwa na miti. Kile kitendo cha kukaa kwenye miti maana yake kinakupa tiba, ni kama vile unapigwa nyungu. Salawa. Kile kitendo cha kukaa, labda tuzungumze lugha za kinyumbani, unapokaa kwenye hewa mchanganyiko ya mazingira ni kama vile mwili wako unapigwa nyungu baridi. Kwa hiyo kuna magonjwa yanaondoka kwa sababu ya ile hewa. Lakini miti ni tiba ya macho, ni tiba ya macho. Mimi sijaribu kwa uvivu, lakini unatakiwa kwa yule ambaye mwenye matatizo ya macho kuona kwa muda wa siku 40, asubuhi ukiamka unatakiwa kwenye garden kama hii ya mzee Haji hapa, kwa muda wa dakika 10 asubuhi unaangalia ile bustani kwa macho, unaelewa mzee Haji? Na jioni unaangalia kwa muda wa siku 40, macho yanapoa, tatizo la macho linaondoka. Hili sisi tumeliona kwa mtu ambaye mzima kabisa, lakini anasoma bila kutumia miwani. Tulivyomuuliza akatupa jambo hili na akatutajia na vitabu. Kwa hiyo hii ni faida ya mazingira, kwamba faida ya mazingira maana yake na miti yanakusaidia wewe kiafya, lakini yanakusaidia wewe hata katika swala zima la macho. Mwisho nimshukuru Mzee Haji kwa niaba ya mkoa, kitaifa atashukuriwa na mwenyekiti hapa, lakini kwa niaba ya mkoa wa Pwani, taasisi ya WIPAS mimi naifahamu kwa zaidi ya miaka 30 tokea nipo hapa. Tumekuwa karibu nayo sana sana kupita kiasi. Mzee Haji Swaibu, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Amekuwa na mkono wa kheri kwa taasisi ya BAKWATA. Mimi katika kujivunia kwangu, basi mambo mengi yeye anayatengeneza kuwa mepesi, basi nashukuru sana, najivunia kwa ukaribu wangu na yeye. Lakini pia ninamshukuru kwa swala zima la ujasiriamali wa mikopo midogo midogo. Wakati tunarudi kule kupanda miti, alikuwa ananidokeza jambo kana kwamba sasa anataka kuhamisha majeshi katika eneo lingine. Mimi nikamwambia, bana vipi bana, ndo anaanza kunidokeza hivyo? Anataka kusogea mikoa mikoa ya Dar es Salaam. Nikamwambia mtu aliyokuwa ufukweni mwa bahari ana haki zaidi ya kula nini? Samaki. Kwa ilivyo sisi muda wa kuwa tunaendelea kufanya vizuri, Mzee Haji bana usituache. Wanaokuja wapande kichwani kwetu waendelee, lakini isiwe sisi sasa ukatupiga chini. Kwa ilivyo namshukuru sana kwa suala la kuwakopesha kina mama, kwa suala la kuwakopesha watumishi mbalimbali, hata wanafunzi, lakini pia kwa suala lake la kuwalea mayatima. Allah. Hapa sehemu kubwa ya wale ambao wamekuja kutufanyia maonesho ni mayatima, anawalea yeye, na Mtume anasema ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na mtu mwenye kumdhamini yatima, mwenye kumlea yatima, tutakuwa hivi peponi. Sasa mtu ambaye anawalea mayatima ni lazima Mungu atamfungulia. Na hata sisi katika majumba yetu tusiwe kama vifaranga na mama yao kuku. Kuku hataki wana vifaranga 12 ndo hao hao, akifa mmoja watabakia 11, mpaka akibakia mmoja akiliwa na kunguru hawezi akachukua hata kingine cha mwenzake, bana ngoja nikupokee nikulelee mimi. Sisi sasa hivi ndo tumekuwa katika mfumo huo.
Majumba yetu hatutaki kulea mayatima, hata wale wa ndugu zetu. Unakwenda kijijini unamkuta ndugu yako kaacha mayatima zaidi ya, unamponda tu, alikuwa anazaa ovyo, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Tulee mayatima. Kwa hivyo Mzee Haji, kwa niaba ya Mufti nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri. Lakini JUWAKITA Taifa nakushukuru sana Mama Shamim Khan na timu yako kwa kuona mkoa wa Pwani kuja kufanyia jambo hili. JUWAKITA mkoa wa Pwani wako vizuri, wanaendelea na majambo yao, bahari iko shwari kabisa, ni uvivu wao wenyewe tu, wasisingizie kwamba mawimbi yamekuwa mengi, mawimbi yamekuwa mengi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na ukaribu na uwashirikisha, basi naamini mwezi wa Ramadhani watakuwa na mambo mengi ya kheri yenye kuvutia kwa ajili ya ustawi wa JUWAKITA na Uislamu kwa ujumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mchele.